Na hakuna mpinzani kwa Harmonize na hakuna atakayemfikia Harmonize kuanzia sauti. Kwanza yule jamaa mwanangu, yule jamaa yaani ndo msanii pekee mkubwa aliobakia sasa hivi, Harmonize peke yake. Wewe kuna msanii mwingine gani ambaye wewe unaweza ukamwaminisha kwamba anaweza akatoa hit ngoma fulani na ikahiti na ikawa ngoma kali kama hiyo aliyotoa Harmonize juzi? Hakuna.
Kuna wasanii wameachia Komasava.
Tuache kufikiria mambo ya tarehe 25, mambo mengine yanayokuja mbele, tuanze kusikiliza Komasava. Kweli serious. Unajua kuna watu sasa hivi wameshaishiwa, wangetakiwa tu wafanya biashara, wakae waajiri watu, wawe mabosi, wakae tu ofisini, mambo ya mziki waachane nayo. Umetupeleka shule hadi tuimbie Komasava.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana mtazamaji popote ulipo, nadhani uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu, au sio? E bwana, leo tumeamua tufike hapa mjengoni kwa mrembo ambaye kama mnavyomuona amependeza kwelikweli na ana mambo mengi ambayo ameamua kuzungumza nasi kuhusu mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ambaye ya wengi mnamfahamu the way alivyoanza mziki mpaka hapo alipofika. Yupo na ngoma inaitwa Na Nusu, anazidi kutamba, ngoma ambayo alidedicate kwa wanawake. Nadhani wengi mliiona na mliipokea, wengine wakatoa comment ambazo positive, wengine comment ambazo ni negative, au sio? Nakumbuka kabisa mwamba alianza mziki akasainiwa pale kwa Diamond Platnumz na aliachia ngoma inaitwa Aiyola. Hiyo sio ngoma yake ya kwanza, hiyo ni ngoma ambayo ilikuwa inamtambulisha Harmonize kwamba yuko chini ya nani na anafanya nini bwana kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa nikaona leo nije nizungumze hapa na mrembo, ana vitu vingi ambavyo nadhani mtazamaji unakwenda kumsikia, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa ameamua kuzungumza nasi. E bwana mrembo, habari ya saizi?
Salama kabisa, sijui nyie.
Tuko good kabisa. Mishe zinasemaje?
Ah, mishe salama kama unavyoona, tumetulia kwenye jiji letu, tunakula upepo tu wa beach.
Kwenye jiji letu.
Yes, la Dar es Salaam.
Nadhani twende moja kwa moja. Nadhani unamfahamu mwanamuziki anaitwa Harmonize.
Kile kifaa ni kifaa kwa ajili ya taifa. Yaani tunaweza tukasema ni yaani kile ni kiumbe ambacho kimeletwa duniani kutuburudisha sisi.
We, ni kiumbe
Chenye jina la kipekee. Na ni mtu mmoja ambaye ana sifa za kipekee. Ndio maana unakuta anatusikiliza sana sisi wanawake, anatusaidia sana sisi wanawake. Na hakuna mwanamke ambaye anamchukia Harmonize, asikudanganye mtu.
Eh?
Yaani Tanzania nzima, ndani na nje ya nchi, hakuna mwanamke anayemchukia Harmonize. Kwanza ukiwa unamchukia Harmonize inabidi tukakupime akili, unaweza ukawa ubongo wako una utinginyo wa ubongo hauko sawa sawa. Yaani ni msanii ambaye mimi mwenyewe binafsi namkubali. Kwa hiyo nakaaga saa nyingine napita hivi kwenye mitandao yetu hii, nashangaa, yaani najiuliza, hivi mtu unapata wapi ujasiri wa kujibizana na mwamba kidari kama yule?
Watu wanajibizana naye?
Ah, mi siwezi kuwataja, ila kwa kifupi tu ni kwamba wanaojibizana na Harmonize ni waombe tu, kama wamekosa kazi za kufanya, unaweza ukafungua genge, unaweza ukaenda kijijini kukalima shamba. Umeona? Kama wewe ni mtu wa pwani, unaweza ukaenda ukavua samaki. Kazi zipo nyingi za kufanya, lakini sio kwenda kubishana na hifadhi. Yule jamaa ni kitu pekee Tanzania ambacho sasa hivi tunakitegemea, kinatupromote. Hata sasa sisi wanawake tunajivunia kwa sababu yule ni mtu ambaye kwanza anaheshimu, anajali, anathamini sana kitu ambacho kimemleta duniani, ikimaanisha mama. Mama hata mtoto akiwa ana mwaka, hata akiwa tumboni ukaangalia kwenye ultrasound ukakuta ni wa kike, yule tayari ni mama. Kwa hiyo anatuthamini sana wanawake. Nimemkubali, ninampenda na ninamheshimu. Nampenda vingi vingi, sio kumpenda kimoja kimoja, nampenda vyote vyote.
Umezungumza kwamba Harmonize anawaheshimu wanawake. Nadhani mwezi mmoja umepita, Harmonize aliandika ujumbe pale kwenye Instagram yake akisema kwamba kiukweli nikisema leo niache mziki Sidhani kama kuna mwanamuziki ambaye atakuja kuachia ngoma ama kufanya ngoma ambazo zitawaburudisha watoto wakali hapa mjini.
Hakuna. Hata ukiangalia miziki ya sasa hivi ambayo inapigwa sasa hivi, alafu sikiliza na hii nyimbo ya sasa hivi aliyoitoa Harmonize. Yaani ni vitu viwili tofauti, yaani maji na mafuta, mbingu na ardhi, hauwezi ukaviunganisha hata siku moja.
Kwenye hii ngoma ya Nanusu.
Kuna watu wanaimba vitu vya ajabu, yaani mtu unajiimbia tu kwa sababu wewe ni msanii mkubwa, una jina, unajua tu watu tu watasikiliza. Ila wajui huku sisi mashabiki tunakaa tunachambua. Hii verse hii imekaaje, hii imekaaje, tunaona huyu ndio yuko sawa. Ndio maana Harmonize tukampa unamba moja wa sisi hapa Tanzania. Yaani ndo msanii pekee mkubwa aliobakia sasa hivi. Harmonize peke yake. Wewe kuna msanii mwingine gani ambaye wewe unaweza ukamwaminisha kwamba anaweza akatoa hit ngoma fulani na ikahiti na ikawa ngoma kali kama hiyo aliyotoa Harmonize juzi? Hakuna.
Kuna wasanii wameachia Koma Sava.
Ndugu yangu sasa wewe. Wewe sasa ile si salamu au? Wewe kuna mziki afu kuna salamu. Yule alikuwa atakuwa anamsalimia demu wake aliyoko Ufaransa.
Koma Sava ni salamu.
Salamu. Sasa sisi tunasikiliza salamu. Kila siku asubuhi tukiamka tunasalimiana na Watanzania wenzetu. Tukae tuanze kusikiliza salamu za Wafaransa tena, tunachanganyana ubongo sasa hivi. Tuache kufikiria mambo ya tarehe 25, mambo mengine yanayokuja mbele, tuanze kusikiliza Koma Sava. Kweli serious. Haingia akilini.
Umezungumza kwamba nyinyi kama mashabiki ngoma ikitoka iwe ya Diamond, iwe ya Harmonize, iwe ya Marioo, iwe ya Ibra mzee wa Dharau, kwamba huwa mnakaa mnachambua kwamba hapa jamaa shairi hili tunachambua hivi, verse hii tunaichambua. Kwa hiyo kumbe huwa mnachambua eh?
Hivi unafikiri mpaka nyimbo ina trend YouTube namba 1 inakaa trending namba 1? Unafikiri watu tunatumia nguvu, tunatumia akili, tunatumia ubongo, ndio tunaenda kuangalia sasa. Ukishakaa unaangalia, mbona hii verse hii imekaa hivi, alafu imekaa hivi. Hapa tunaweka max 1. Kwa hiyo mpaka ile mistari inaisha unakuta mtu ana max 10, huyu ana max 2. Bora umpe yule wa max 10. Kwa hiyo hatukurupuki. Sisi kama mashabiki hatukurupuki.
Lazima mchambue ngoma na nyinyi.
Lazima tuchambue. Sasa wewe mtu unatuimbia Koma Sava, tutafsirie basi. Umetupeleka shule hadi tuimbie Koma Sava.
Kwani Big ameachia ngoma bila tafsiri?
Ametafsiri nini? Au ametafsiria watu uongo? Mimi sijaelewa, unajua.
Bado hujagoogle.
Na siwezi kugoogle kwa sababu mimi nataka mimi si Mtanzania. At least mimi Mtanzania najua English na Kiswahili. At least uweke Kiingereza. Hiyo Koma Sava kwa Kiingereza, kwa Kiingereza ni Kiswahili, si Kifaransa hiyo. Sasa kwa nini anatuletea sisi mambo ya Wafrench? Sisi bado hatutaki hayo mambo. Tunataka uimbe kitu na ile ni salamu. Sasa angesema tu good morning basi tujue tukamaliza shughuli.
Alivyoimba inaendana vizuri kabisa na beat pamoja na mdondoko. Koma Sava. Sasa umesema imbe good morning. Hebu fanya mfano akiwa ameimba kama good morning kwa idea ya Koma Sava. Hebu imba sasa, ndo angeimba kama good morning.
Si ndio angeimba hivyo good morning, hey, good morning, hey, good morning. How are you? Inaenda. Sasa yes, tuchanganye ubongo bwana. Wengine hawajui wanacheza biti. Ila big up sana kwa mtengeneza biti. Maana watu wanacheza biti, sio wanacheza maneno. Ukimuuliza mtu akwambia sijui.
Niliona kuna comment moja jamaa anaitwa Jackson alicomment akasema kwamba mtazamo wake Diamond kuachia ngoma ya Koma Sava ni kuja kushindana na hii ngoma ya Nanusu ya Harmonize. Hii ilikuwa ni comment ambayo nilisoma pale kwenye Instagram ya Diamond.
Na mashindano yake umeona yalipofikia. Maana usiseme tu unajua competition inapokuja uangalie na wewe uko. Unajua kuna watu sasa hivi wameshaishiwa, wangetakiwa tu wao wafanya biashara, wakae waajiri watu, wawe mabosi, wakae tu ofisini, mambo ya mziki waachane nayo. Yaani kwanza kuna sauti mwanangu ukisikia, wewe nikwambie kitu. Yaani katika kutoka mimi naanza kusikiliza mziki wa Harmonize alivyoanza kuimba ile Aiyola, sikuchoka kumfuatilia mpaka kesho. Yaani hata ngoma yake yoyote akiitoa mimi sichoki kuisikiliza. Lakini kuna nyimbo zingine mjomba ukizisikiliza, hapana, hata wewe mwenyewe kwenye hiyo PTV yako huwezi kupiga, wala Zuri TV hauwezi kupiga hizo nyimbo. Kwa sababu hazina maadili, hazifurahishi jamii, hazielimishi jamii, zinapotosha watoto.
Ndio maana kuta mtoto anaimba nyimbo ya ajabu, inabidi tumuangalie, unaambia mwanangu, ungekuwa darasani unashika hivyo ungekuwa wa kwanza. Kwa hiyo na big up sana kwa Harmonize.
Umezungumza kwamba mwanamuziki Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye ameshika nambari 1 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani kuna wengine ambao bado wanakuona mwanadada mrembo kama wewe hauko sawa kwa hii kauli ambayo imeizungumza.
Hasa ambao wanaona mimi siko sawa, hao ndo wanatakiwa washike jembe wakalime kijijini. At least kama hawana mashamba waende tu baharini wakavue samaki, au waende wakaombe kazi kwenye viwanda. Tanzania tumejaliwa viwanda, Tanzania ya viwanda alishasemaga marehemu hayati Magufuli. Wakaombe kazi wafanye, kwa sababu wao ndo hawapo sawa, kwa sababu wao hawafuatilii, hawana ile knowledge ya kujua mziki mzuri na mbaya. Wangekuwa wanalijua hilo, basi wangejua kabisa Harmonize ni namba 1 na hakuna mpinzani kwa Harmonize, na hakuna atakayemfikia Harmonize kuanzia sauti. Kwanza yule jamaa mwanangu, yule jamaa
Sawa, Harmonize hana muda mrefu kwenye muziki na anakwenda kuzindua albamu ya 5. Unadhani Diamond ambaye alikuwa na Harmonize miaka hiyo, Diamond anajisikiaje ama ameonaje Harmonize hapa alipofika na kwenda kuzindua albamu ya 5?
Ndio maana nikakwambia katika vitu hivi vya competition huwezi ukaviweka vikawa sawa, kwa sababu kwenye macho ya kibinadamu ya nyama na damu anaweza akaonyesha akafurahishwa kwa sababu yes ndo kamlea ule mtoto, ila kwenye roho yake angekuwa na uwezo kama Melini, yaani ile siku anaenda kuzindua ile albamu angemzimisha kwanza, alafu ile siku ikipita ndo atafute siku nyingine sasa. Kwa hiyo kwenye macho ya damu na nyama anaweza akasapoti au akaposti tu kitu kizuri, lakini kwenye roho ya kibinadamu, hata mimi mwenyewe najijua mimi nina roho mbaya. Hasa nikiona mtu anafanikiwa kuliko mimi alafu ni katoto kajuzi, lazima mi roho iniume. Kwa hiyo wasije wakatudanganya kwamba eti fulani atafurahi. Hapana kitu kama hicho. Yaani kwenye mafanikio hakunaga urafiki wala undugu wala ujamaa, hakuna kitu kama hicho.
Kila mtu ananuna kivyake huko.
Yaani kila mtu anapambana na hali yake kwenye swala la mafanikio. Unatoaje albamu ya 5 mtoto wa juzi tu? Lazima akae aseme hivyo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.